Tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka wa 2025, siku hii ya Alhamisi, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku, tafakari ya neno la kiuchumi kila siku saa 12 asubuhi. Na kwa siku mbili ambazo zimepita, nafikiri au tatu, nimekuwa nikutafakarisha kwamba ni muhimu kuwa na mali kwa sababu mali inaamua hali yako ya kiroho nyingine. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakuwepo. Na nimekupa mifano kadhaa kwa siku ambazo zimepita kukuonyesha ya kwamba ndivyo ilivyo. Ile neno la Kiebrania ambalo linamaanisha mali, nilikwambia ukilisoma kinyume chake ni uovu. Kwa kinyume cha kuwa tajiri sio maskini kama ambavyo tungefanya Kiswahili. Kwa Kiebrania kinyume cha kuwa tajiri ni kuwa mwovu, kuwa mnyang'anyi, kuwa mwizi. Kwa ni muhimu ukatafuta mali kwa sababu ukiwa na mali inakuepusha na uovu. Kupa pia mfano mwingine, yule tajiri, mtu aliyefanikiwa kwenye ile Injili ya Luka sura ya 18, ambaye Mungu alimwambia viuze vyote alivyo navyo ili amfuate kwa sababu alikuwa amezishika amri, na akakataa, akagoma. Na Mungu akasema ni ngumu kwa tajiri kuingia ufalme wa Mungu na ilikuwa rahisi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Msingi wa assessment ya ile habari ni kwambia ni ile sura ya 18 mstari wa 26, waliosikia walistaajabu wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Kama Yesu anasema huyu mwenye mali itakuwa ni ngumu kuingia mbinguni, sasa nani ataingia mbinguni? Kwa kimsingi tulitegemea wenye mali waingie mbinguni, na hapa Yesu alikuwa anafundisha tofauti kidogo, na jana nimekueleza kwa undani mstari huu. Sasa leo pia nataka niendelee kuupanua huu mstari kidogo, ya kwamba mwingine atajiuliza kwamba je, mafundisho ya Yesu yalikuwa ya uongo, hayakuwa sahihi? Kama alisema itakuwa ni ngumu mwenye mali kuingia mbinguni, je, ni uongo? Na mimi nataka nikwambie sio uongo, ni sahihi. Lakini angalia, nataka usichukulie ule mstari general, nataka uchukue ule mstari kwa kuangalia specifics, kwa kuangalia kitu ambacho Yesu alikuwa anakitafuta, kwa sababu kitu ambacho Yesu alikuwa anakitafuta pale, kama ni utakatifu, huyu bwana alikuwa ni mtakatifu, amezishika amri zote. Akamwambia umepungukiwa na jambo moja. Kwa hiyo shida haikuwa utakatifu, shida haikuwa mali, shida ilikuwa ni nafasi ambayo mali imechukua kwenye moyo wake. Hiyo ndio ilikuwa shida, na ndicho ambacho Yesu alikuwa anakiaddress. Ndio maana ile Zaburi ya 62:10 ambayo nilikusomea ule kipengele cha mwisho, part C ya ule mstari inasema, mali zidipo msiiangalie sana moyoni. Mali zidipo usiangalie sana moyoni, usiitumainie moyoni. Na nilikwambia ni tabia ya mali ikija kwenye moyo wako kushika moyo ili moyo uitumikie mali. Ni kawaida, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni muhimu ukajua huu mtego na ukajua namna kuuepuka. Namna kuuepuka, huyu bwana aliambiwa uza mali zako ili uwe na hazina yako mbinguni. Kuwa na hazina mbinguni maana yake ni kuishi kwa imani, kuishi kwa kumtegemea Mungu. Na ndivyo Biblia inavyotufundisha mara nyingi ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ndivyo Biblia ambavyo inatufundisha mara nyingi. Ukisoma kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 10 inasema, maana shina la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Sio kuwa na fedha, sio kuwa tajiri. Shida la mabaya, shina la mabaya ya kila namna, kila namna. Shida la uovu, shida la uovu wa kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani. Angalia, wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Shina moja la mabaya ya kila namna ni, sikiliza, sio kuwa na fedha. Kuna tofauti ya kuwa na fedha na kupenda fedha. Hapa anasema ni kupenda fedha, kutamani fedha, kutumainia fedha. Zaburi ya 62 mstari wa 10 ndivyo inavyotufundisha. Kwa hiyo Yesu alikuwa sahihi, na alichokuwa anatufundisha kwa huyu mtu ni kwamba aliona huyu mtu ameweka matumaini yake kwenye fedha, akifikiri ya kwamba fedha alionayo ndio inamfanya asifanye dhambi, asifanye maovu, azishike amri. Na Yesu alikuwa anataka kumuonyesha kwamba tukiondoa hiyo fedha, moyo wako utabaki empty, utabaki wazi, utakuwa mtu mwovu sawa na waovu wengine. Utakuwa mtu mwovu, na ukiwa mtu mwovu maana yake mahusiano yako na Mungu yameharibika. Na Mungu anachotaka ni kwamba uwe mtakatifu hata kama fedha haipo. Hali ya moyo wako inatakiwa iwe takatifu hata kama fedha haipo. Kwa hiyo roho ya kupenda fedha ndio Yesu alikuwa anaikemea hapa.
Roho ya kutamani, kuipa fedha kipaumbele, kuipa mali kipaumbele. Hiyo ndio roho ambayo Yesu alikuwa anaikemea, kwa sababu Biblia inasemaje ile Mathayo sura ya 6 ambayo tumeisoma sana, ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mengine mtazidishiwa. Kipaumbele anatakiwa kuwa Mungu moyoni mwako, alafu fedha labda ije second au third forever, lakini kipaumbele tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo ukishaanza kuona hali yako ya kiuchumi inakudivert, inakutoa kwenye mahusiano yako na Mungu, ujue tayari moyo wako umevamiwa, ujue tayari moyo wako umetekwa. Ukishaanza kuona ni muda wa ibada, huwezi kufunga biashara yako ukaenda kwenye ibada, ujue tayari mali inaanza kukupelekesha. Ukishaona unaona Jumapili, kama unasali Jumapili unauza sana, na kwa hiyo hawawezi kufunga biashara yako uende kanisani, ujue umeanza kutekwa. Angalia watu wa dini zingine mnawajua, angalia jinsi ambavyo wanafanya kazi. Wote tunapanga mistari, ikifika mida yao ya ibada labda saa 7, maduka yao yote yamefungwa, wanakwenda kumwabudu Mungu wao, na baada ya hapo wanakuja kufungua saa 8. Na sisi Wakristo pia tunapanga foleni, tumezoea na utaratibu wao, tunawasubiri kuja. Wanajua wateja tutawakuta. Sisemi wanachokifanya ni sahihi, lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba wamejenga imani kwa Mungu wao, na wanajua hata tukifunga, tukifungua pengine tutauza zaidi, au hawa wateja watatusubiria. Fedha isiamue hali yako ya kimahusiano na Mungu wako. Mungu awe kwanza, ukijua ya kwamba yeye ndiye mpaji wa vitu vyote ulivyo navyo, na ndicho kitu ambacho Yesu alikuwa anatufundisha hapa. Na Timotheo sura ya 6 mstari wa 10 anatuepusha, anatukumbusha kwamba tusiwe na shina la kupenda fedha, kwa sababu ndio shina la mabaya yote. Mungu akubariki sana. Tutaendelea kesho. Usiache kufuatilia vipindi hivi kila siku saa 12 asubuhi. Neema ya Bwana ikufunike, ushirika wa Roho Mtakatifu uwe pamoja na wewe, na upendo wa Mungu Baba ukuongoze daima. Amen.